Watazamaji wa TBC1, karibuni katika tafakari la neno la Mungu Jumatatu ya leo tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2018. Katika somo la kwanza katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 aya 4 hadi ya 5 na aya 12 hadi ya 14 na aya 16. Na somo la pili katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 4 aya 13 na aya 16 hadi ya 18 na aya 22. Na Injili inatoka katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya 16 na aya 18 hadi ya 21 na aya 24. Tusikilize Injili. Yakobo alimzaa Yusufu mumewe Maria aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alikuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Na Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Neno la Bwana. Wapendwa watazamaji wa TBC1, wazo kuu katika masomo yetu, tuisikilize sauti ya Mungu. Wapendwa watazamaji katika TBC1, leo kanisa linafanya sherehe ya Mtakatifu Yosefu, baba mlishi wa Bwana wetu Yesu Kristo na mume wa Maria mama yetu Bikira Maria. Huyo anaitwa mtumishi wa Mungu. Ni uaminifu wake huo ambao anaushirikisha kwa namna pekee katika historia ya wokovu wetu. Somo la kwanza ya leo linafafanua zaidi utii wa sauti ya Mungu. Tunaona Mfalme Daudi anatamani kumjengea Mungu nyumba. Alikuwa na uhakika na uwezo wake wa kifahari, lakini Mwenyezi Mungu anapindua mawazo yake. Mwenyezi Mungu anataka kutufundisha kwamba ni katika kuwa waaminifu na kumtegemea yeye na kuisikiliza sauti yake ndipo tutaweza kutimiza matakwa yake. Katika Injili ya leo tunaona jinsi Mtakatifu Yosefu alivyokuwa mtii kwa sauti ya Mungu. Anamtumia katika mpango wake wa kukomboa mwanadamu. Matendo yake ya kiimani yadhihirisha wazi sana katika maandiko matakatifu, lakini ni katika mkazo wa kipekee, mathalani kwa kutii sauti ya Mungu ya hali ya ukimya. Rejea katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya 20. Usiogope kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa watazamaji wa TBC1, maneno hayo ndiyo yanayotufungulia katika sherehe ya leo na kutuwekea fadhili mbili kuu muhimu, uaminifu na busara, kama kichocheo katika uwakili wetu au utumishi wetu kwa Mungu. Ni vyema kabisa tukazitafakari fadhili hizi kuu mbili kupata maana kamilifu ya utii wa Mtakatifu Yosefu ambao anatimiza katika hali ya ukimya. Ndugu zangu wapendwa watazamaji wa TBC1, nafasi ya Mtakatifu Yosefu inatekelezwa katika hali ya unyenyekevu wa ukimya kabisa. Katika Mtakatifu Yosefu anaonyesha mfano bora kabisa kwa maisha yetu ya Kikristo.
Daima hakusita katika wajibu wake kama baba wa familia. Wapendwa watazamaji katika TBC1, Mtakatifu Yosefu anatupatia kielelezo kikubwa cha imani katika maisha yetu ya Kikristo. Mara nyingi tunafunuliwa juu ya mapenzi ya Mungu katika nyanja mbalimbali. Wakati mwingine ufunuo huo unatutaka kupitia katika changamoto mbalimbali na mazingira magumu sana. Kwa bahati mbaya sana, kwa sababu hii tunavutwa na mwenendo wa kidunia, sauti ya Mungu huwekwa kando na tunaweza kupoteza sauti ya Mungu kwa makusudi na kukataa kuisikiliza sauti ya Mungu na kutaka kujisikiliza sisi wenyewe na kuwa maarufu. Changamoto anayekumbana nayo Mtakatifu Yosefu ni kubwa sana kwa kadiri ya mila na desturi ya Kiyahudi. Lakini kwa kuwa alifunuliwa kuwa kwa mpango wa Mungu ndani mwake, anaipokea na anaitii sauti ya Mwenyezi Mungu kwa busara kubwa. Hakutoka nje na kuanza kusema kwamba mjamzito mke wangu. Aliacha jamii mzungumzie ili kuwa yeye awajibike kama baba wa familia hiyo. Ndugu zangu wapendwa watazamaji wa TBC1, tunavyomheshimu Mtakatifu Yosefu leo, tumwombe Mwenyezi Mungu kwa imani thabiti atujalie unyenyekevu, atupe neema ya kumfuata mfano wake katika maisha yetu ya unyenyekevu na ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Yosefu, utuombee. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari imeletwa kwenu nami Frateli Frank Emmanuel Ndunguru kutoka Jimbo Katoliki la Mbinga, ninayesoma Seminari Kuu ya Segerea, Dar es Salaam. Nipo mwaka wa 3 wa teolojia.
Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi zangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi zangu. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi zangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi zangu. Ndiwe sitara yangu, utanihifadhi na mateso.
Yanizungusha nyimbo za wokovu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe